Kidogo, huyo ni Hasani rafiki yako. Utaanza kucheka cheka na huku ageuka, ah, Hasani, ah, vipi bwana, unacheka na rafiki yako. Lakini bahati mbaya bwana ubongo akufahamishe huyo ni Hasani, labda muuza bucha, ulienda ukakopa nyama kilo 2 wakati Ramadhani inaingia na hujalipa. Subhanallah, Hasani nakuita ili ulipe nyama yake. Bwana ubongo atakwambia huyo ni bwana Hasani muuza bucha na nakuita ili ulipe nyama yake. Bwana ubongo saa hiyo hiyo atazungumza na bwana macho, bwana macho, tazama kichochoro mahali kilipo. Utaona mtu yanyasanasa namna hii. Kisha bwana ubongo atazungumza na bwana miguu, bwana miguu, changanya kabla hujashikwa. Salimu rafiki yake, mwambia Juma, we Juma waenda wapi na waitwa na saa bwana, niache bwana, tuone baadaye huyu bwana. Sio kwamba hajasikia, ashasikia, lakini neema ya ubongo Mungu aliyokupatia ishamwambia. Kisha alafu wewe unaenda kuharibu ubongo wako na bangi na madawa ya kulevya. Tuacheni mada, tufanye na haraka haraka, tufanye dua tuende zetu. Moyo, tunapozungumzia moyo, ndugu zangu, tunazungumzia pande la nyama, mfano wake ni kama tunda linaloitwa pears. Kama hujui pears, fikiria an apple. Basi kama hujui pears na apple, fikiria yai usionekane taira. Moyo kuna tabaka tatu na kuna chambers nne: epicardium, myocardium na endocardium. Tabaka ya kwanza, katikati na ya mwisho, na uko na rumu nne: auricle na ventricle, right na left na right na left. Moyo una tabia ya kupampu damu, kupanuka na kusinyaa, kutoka deoxygenated blood kwenye oxygenated blood, kutoka damu chafu na kwenda damu safi. Angalia jinsi Allah anavyotupenda na hatutaki kumshukuru. Damu inapochafuka Mungu anaisafisha. Sio maneno yangu jamani, ni Mungu amesema ndani ya Qur'an, anasema waja'alna nahara maasha, amejalia mchana kuwa maisha. Mchana huu unasababishwa na mwanga wa jua. If no sun no life, kama hakuna jua hakuna maisha. 60% ya maisha yetu sisi wanadamu tunalitegemea jua kwa uwezo wa Allah. Kwa nini? Kwa sababu baada ya jua kuchomoza kuteremsha ultravirus ambazo kwamba zimeshafanyiwa revision, zinakuja na kitu kinaitwa sunlight, mwanga wa jua, inagonga kwenye leaf, kwenye jani la mti. Ule mti wenyewe unanyonya maji kupitia kwenye roots, kwenye mizizi, ina supply kwenye shina, ina supply kwenye matao, ni branches. Pale panafanywa kitu kinachoitwa photosynthesis theory, kunatengenezwa vitu viwili, carbohydrates na oxygen. Carbohydrates chakula cha mmea, oxygen nayo inapumuliwa katika vinywa vidogo vidogo, ni stomata. Inapotoka ina rotate katika 21, 21% una breathe oxygen, unatoa carbon dioxide, unapumua, unaishi. Leo kuna watu wamezuka wanasema Celtel making life better. No, Allah making life better. Allah peke yake ndiye anafanya maisha yanakuwa sawa sawa. Kama uamini wewe, chukua Celtel tumtwangie mtu akipokea shilingi 5 10 imeenda. Leo umetumia jua la Allah, leo umefua nguo ukaandika ukatumia jua la Allah. Ni credit ngapi Mungu umempa? Credit ya Allah anasema wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Mi wanawashangaa watu Ramadhani ikifika wanauliza mashekhe maswali, shekhe, nauliza hivi nikifunga alafu siswali saumu yangu inafaa? Una akili nzuri wewe. Jamani, ibada ya kwanza itakayoenda kuangalia siku ya kiyama nini? Si ni swala. Sasa inakuwaje kama uswali uswali tu, hakuna shortcut? Jamani, hatujajua hata mtu akiwa mgonjwa hospitali jamani anaswali, hata mtu akiwa safarini anaswali. Yani swala haina, hata ukilala ukiamka unatakiwa uswali. Sasa usilete hoja katika Uislamu na kutafuta tafuta sijui mapambo mapambo, hakuna. Dini yenyewe imekuwa nyepesi, basi uweze hata kusimama keti, uwezi lala, mbona raha. Lakini pia wewe ndio waifanya uzito. Sasa kama sasa kuna vijana wamehala, wamechukua wasichana watu wamekaa nao, imefika Ramadhani wamewe nenda nyumbani bwana, hatuwezi kukaa pamoja. Alafu mke anapiga basi sina futari mimi, anamtumia. Jamani, maisha gani haya? Mbona tuishi kama Waislamu, hatuishi kama Waislamu? Ndio maisha tunaishi nayo. Alafu maisha mengine ambayo yanakera, Ramadhani ilipoanza tu msikiti ulikuwa unajaa watu wanafunga taharake futuru sio nini. Sasa hivi tumerudi vile vile. Sasa paka tunajiuliza, hii ibada tumfanyia nani? Ibada tumfanyia Allah ama tujifanyia tufanya nini? Unajua hakuna kitu kizuri wallahi kama kujipendekeza kwa Allah. Hakuna.
Mimi najua, mimi ninavyotoa mawaidha kama hivi, najua siri yake. Hakuna kitu kizuri kama yani kila kitu Allah, kila raha kabisa. Mimi nakwambia, mimi nilipokuwa mdogo miaka 13 nilikuwa napenda sana kuogelea pale Madhuba na Bahari Club, wale wanaojua. Nilishikwa na muscles, ikawa siwezi kuogelea, nazama. Nikamwambia Allah, unajua nafanya kazi yako, maana nilianza dawa nikiwa mdogo, unajua nafanya kazi yako, nawalingania makafiri, Allah nisaidie. Ilitoka boti ya wazungu, kafiri mzungu anakuja na boti, ananipa mkono, ananisaidia, akanipeleka ufuoni. Raha ya kumtegemea Mungu. Niliwahi kukaa Dar es Salaam kwa Dr. Sule, natakiwa nirudi Kenya kwa dharura nikiwa na mke. Nikamwambia Allah nisaidie, nikatoka tu bila pesa. Mimi si nimefunga. Yaani mimi nikupe kisa cha kuchekesha ya nini? Nakupa kitu ambacho vitu ambavyo najua na kwamba nikikwambia najua. Nikatoka na nikapata kulipiwa na mtu tu hanijui, japo ni Mkenya. Nikatoka na mke wangu Dar es Salaam, nikaja Mombasa. Baadaye nikachukua namba yake, nikamwambia nikipata fedha nitakutumia. Akanambia la, usinitumie. Namna ya kujipendekeza kwa Allah. Yaani wewe chochote mwachie Allah. Nini nini Allah atafanya. Raha sana ndugu zangu. Kwa hivyo tusilete hoja na ibada ya saumu. Asaumu li, Allah shasema tayari ni yake yeye. Kwa hivyo tufungeni tupate thawabu, tufungeni pia tujitibu miili yetu, kwa sababu mwanadamu anapofunga yale mafuta ambayo yameganda juu ya moyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayeyusha polepole, ili moyo wako wewe upate nafasi nzuri ya kutanuka na kusinya katika hali ya kupampu damu. Na nimesema hapo mwanzo, moyo uko na tabaka tatu kama mnakumbuka. Kutoka tabaka kwenda tabaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka kiwango kidogo cha fluid cha mafuta, ili moyo wako wewe upate kuteleza teleza wakati moyo unatanuka na kusinya namna hii. Lau Allah angeondoa mafuta haya, basi ungepata maradhi wewe, kidonda, kwa sababu moyo ungelikuwa unasuguana, ungepata kidonda ambacho usingeweza kupona, hata kama ukipelekwa hospitali kuu ya St. Thomas in London hutapona. Lakini Allah akatuwekea mafuta yale baada ya 43 siku 120, wakati anatuumba katika matumbo mama zetu, kwa sababu upumuaji hauanzi ukiwa nje duniani, no, upumuaji unaanza ukiwa katika tumbo la mama. Mtoto ama kiumbe kinapumua kupitia mlija maalum kitaalamu unaojulikana kama umbilical cord, iliyoshikana kitovu cha mtoto pamoja na mama. Hapo ndipo panapita chakula na ndipo panapita hewa safi. Kwa hivyo maadamu mtoto anapumua pale pale, moyo lazima ucheze na lazima mafuta yawepo. Ndugu zangu Waislamu, wanasema khairul kalam ma qalla wa dalla, ubora wa mazungumzo ya machache yenye kufahamika. Siku hizi darsa watu watakikana kusikiza mawaidha. Alhamdulillah, mwanzo wa darsa ilikuwa watu wanajaa. Sasa hivi na sisi pia mashehe tufupisha, badala ya jisali moja tutazungumza nusu saa, lakini madai tunatakiwa tusiache kufanya dawa, tuendelee hivyo hivyo, hata kama mtabakia wawili, mimi sawa tu. Katika darsa zangu mara nyingi usilazimishi bwana, atakayetoka shetani. A wewe una dharura kutoka toka, alhamdulillah. Unataka kukaa kaa, kwa sababu wako madai ambao walifanya dawa mahali kisha wakaambiwa na watu, njoni jamani, kama nyinyi mashehe basi unaona ile hoteli, kwenye ile hoteli kuna vijana wawili pale wanafanya maasia, wanavuta bangi, wanakunywa pombe, nendeni kawatoleni mawaidha. Basi mashehe wakasema sawa, wakaenda, walikuwa wawili, wakaenda pale, wakaenda wakapanda lift, maanake ilikuwa ni nyumba ya ghorofa, wakabisha. Walipobisha, jamani, wasikia mziki, tumekuja bwana, sisi ni mashehe, tumekuja kuwatolea mawaidha kidogo. Ah bwana, sikiza bwana, uona ushehe wenu na dawa zenu huko huko msikitini bwana, wapondoke hapa, sipo mahali pake bwana. Wakaondoka. Baadaye wakaondoka kidogo, kisha wakarudi tena, akamwambia mwenzake, hebu gonga wewe. Akagonga, mwingine akagonga, akafungua tena. Ah, ni bado hamjasikia? E, ndio, lakini ndio sisi tumekuja bwana kwa nia nzuri bwana, kwa watolea mawaidha. Tumesema ondokeni bwana. Wakaondoka. Walipofika chini, akaambia sikiza bwana, labda ameona haya vile tumekuwa wawili, hebu nenda wewe peke yako juu. Akapanda mwenzake mmoja tu, alipofika kule akabisha tena. Yule bwana alijua hawatarudi tena. Alipobisha tena, alipofungua, bwana umerudi tena, umerudi peke yako. Akamtemea mate, temea mate. Na unajua wale nao ni Waislamu. Alipomtemea mate akajua hivi nilivyofanya hatarudi tena. Mmemtemea mate, ashakasirika huyu. Alirudi chini pale kwa mwenzake, ambaye mimi nimefika pale nikabisha, alafu jamaa akanitemea mate. Akasema kutemea mate?
Na mimi pia naenda. Alipofika kabisa go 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 go, akajua hiyo sasa sio wale, maanake yule nilimtemea mate hawezi kurudi. Alipofungua, na wewe pia umerudi? Nisema ndio nimerudi, lakini sikurudi kwa ajili ya dawa, sikurudi kwa ajili ya dawa, nimekuja ili unipe zawadi kama ulimpa mwenzangu, kwa sababu yule ametoka kwa ajili ya Allah. Atamwambia siku ya Kiyama, atamwambia Mungu, bwana Mungu wewe, mimi nilifanya dawa mpaka nikatemewa mate, mimi sijafanyiwa hivyo. Sasa wewe nifanyie, nipe ile zawadi kama ya yule, angalau nikirudi sote tuwe goma draw. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ya Rabbi nas'aluka salatan maqbula, ya Rabbi nas'aluka hajjan mabrura wa dhanban maghfura wa sa'yan mashkura. Nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaa'an min kulli da birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Nawatakieni saum makbul inshallah.